Ikiwa nyege hazikuendeshi kwa namna hii tano, fahamu una tatizo la kiafya hususan la kihisia. Ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba kuna wanawake pia kuna wanaume ambao wana tatizo la kihisia. Wanapoona mtu hana tatizo la kihisia anahitaji kufanya mapenzi, wanamshangaa na kumuona ni malaya. Ilhali ni jambo la kawaida kabisa, yani haijalishi mwanaume anataka kufanya mapenzi na mwanaume, haijalishi mwanamke anataka kufanya mapenzi na mwanaume. Hilo ni jambo la kawaida kabisa kwa sababu mwili unakuwa unahitaji. Kwa hiyo ukiona mwanamke au mwanaume anatamani kufanya mapenzi au unapomwambia swala la kufanya mapenzi anakuona kama wewe ni malaya, fahamu yeye anakuwa ana tatizo la kihisia. Na pia kuna namna ambavyo ukijiona nyege hazikuendeshi kwa namna hii, fahamu kabisa moja kwa moja wewe una tatizo la kihisia. Namna ya kwanza, kutodindisha kwa muogo, yani kutodindisha, mwanaume kutodindisha muogo. Ikiwa nyege hazikuendeshi kwa namna hii ya kudindisha kwa muogo, fahamu kabisa kwamba wewe una tatizo la kihisia. Na pia nyege kutokuendesha kwa kupiga punyeto. Muhimu sana kujua kwamba kama wewe ni mwanaume haupigi punyeto, fahamu kabisa kwamba una tatizo la kihisia, kwa sababu punyeto ni sehemu mojawapo ambayo inamsaidia mwanaume kukata hisia. Kwa hiyo kama unajiona kwamba wewe huwa hupigi punyeto, fahamu kabisa una tatizo la kihisia. Na pia ni jambo ambalo unatakiwa uweze kujitafakari kwa sababu una tatizo la kutokuwa na nyege. Na pia jambo lingine, kutokuwa na hamu ya kufanya mapenzi au kutomana. Ikiwa wewe ni mwanamke au mwanaume, nyege hazikuendeshi kwa namna hii, yani hautamani kabisa kufanya mapenzi, fahamu kabisa kwamba una tatizo la kihisia. Na pia ikiwa nyege hazikuendeshi kwa kujichezea kitumbua wewe mwenyewe, hususan wewe mwanamke, hususan mwanamke, yani hujichezei kabisa kitumbua, fahamu kabisa kwamba una tatizo la kihisia. Na pia ikiwa yani hautamani muda wote kufanya mapenzi, yani unapokuwa na nyege hutamani muda wote kufanya mapenzi, fahamu kabisa kwamba wewe una tatizo la kihisia. Kwa hiyo kuna namna tano ambavyo unatakiwa kufahamu kwamba endapo kama nyege hazikuendeshi kwa namna hii tano, fahamu moja kwa moja kwamba wewe una tatizo la kihisia. Na kwa kawaida watu ambao wana tatizo la kihisia wengi wao huwa wakiolewa au wakioa wanateseka sana kwenye ndoa, na wengine hukimbia ndoa kwa sababu wanakuwa wanaona kama wanateseka katika ndoa, kwa sababu kuingia katika ndoa jambo la kwanza kabisa ni kufanya mapenzi. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana tatizo la kihisia huwa anajikuta anateseka sana kwenye ndoa, hali ambayo inafanya aweze kukimbia ndoa. Kwa hiyo nimeweza kusogezea namna tano ya kuweza kujitambua kwamba ikiwa nyege hazikuendeshi kwa namna hii tano, fahamu kabisa kwamba wewe una tatizo la kihisia. Na kama unahitaji kupata ushauri au video za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenye namba 0713728736. Lakini kwa ushauri, kama wewe ni mwanamke una tatizo la kupata yani la kuwa na hisia za kufanya mapenzi, au wewe ni mwanaume yani una tatizo la kuwa na kukosa hisia za kufanya mapenzi, basi ni vyema zaidi kufanya mapenzi na watu ambao wanajua kufanya mapenzi ili uanze kutamani kufanya mapenzi kutokana na raha ambayo utakuwa unaipata. Hii ndio dawa tosha. Lakini hizi dawa nyingine ni booster, hazisaidii. Lakini yani jawabu sahihi ni kufanya mapenzi na watu ambao wanajua kufanya mapenzi ili iweze kukusaidia kukurejesha hisia za kufanya mapenzi. Kwa hiyo kama wewe ni mwanamke una tatizo la kihisia na hujaolewa, mimi nipo, naweza nikakusaidia. Niite, ita kwa namba 0713728736. Nitakusaidia, lakini uwe single, sio umeolewa. Nitaweza kukusaidia kabisa ili niweze kukurejesha hisia kwa kufanya mapenzi. Asante, naitwa Isaac Kanyankole.